Okay, asante sana, karibuni sana kupitia chaneli yetu hii ya Gawaza Brain. Kuna kitabu cha kijasiriamali hapa kinauzwa, jifunze jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Ndani ya kitabu hichi utafahamu vitu vingi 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 sana, hususan jinsi gani ya kutengeneza hand wash, hair shampoo, sabuni ya maji, sabuni ya magari, sabuni ya vipande, jinsi ya kutengeneza aina mbalimbali za lotions, jabatiki na kadhalika. Vile vile kuna usindikaji wa vyakula hapo mwisho kabisa. Hichi kitabu kina peji 76 tu, na ndani ya kitabu hichi utafahamu vitu hivyo moja kwa moja. Ukitaka kupata kitabu hichi, namba zangu za simu 0718567689, na gharama ya kitabu hichi ni shilingi 7,000 tu kwa sasa. Kinapatikana kwa njia ya soft copy kupitia email account yako na WhatsApp account yako. Njoo nikufahamishe jinsi gani ya kutengeneza batiki leo hii. Kama kawaida, Mohamed Gawaza hapa naongea 0718567689. Jinsi gani ya kutengeneza batiki, kuna vitu ambavyo vinahusika always. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na rangi. Rangi zipo za aina nyingi za batiki. Wengine wanataka kutumia rangi ya blue, wakatumia rangi ya pink, wakatumia nyekundu, wakatumia nyeusi na kadhalika. Sasa leo hii sisi tunataka kutengeneza batiki ya aina tie and dye. Licha ya rangi kuna vitu kinachoitwa sodium hydroxide. Hii sodium hydroxide wengine wanaita sodium. Hii bwana harufu yake sio poa. Ndio maana tunasema sana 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 unapotaka kutengeneza hizi bidhaa make sure umevaa safety gears au protective gears. Kwamba uvae maski, uvae gloves kwa sababu unaweza ukaja ukapata matatizo mengi sana. Uvae boots kwa sababu kuna majiko ya gesi yanawezekana yakatumika vile vile, kuna maji ya moto yanawezekana yakatumika. Kwa hiyo lazima uwe umevaa safety gears ili kujiepusha kutokana na matatizo ambayo yanaweza yakakusibu. Tupo Tabata hapa. Na hii ndio Dar es Salaam ndani ya Tabata unaona gari ya Temeke hapa ikipita. Tupo moja kwa moja live kupitia channel hii ya Gawaza Brain. So kuna kitu kingine ambacho kinaitwa sodium hydroxide au caustic soda na inahusika. Sasa nitaendelea katika part namba 2 jinsi gani unaweza kutengeneza hizi bidhaa moja kwa moja hususan hiyo batiki. Nielezee kidogo kwa ufupi kabisa kuhusiana na hichi kitabu ambacho kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ikiwa hujapata soft copy ya kitabu hichi, nadhani utakosa mambo mengi, nadhani mambo mengi sana utakuwa umesha kumiss. Fanya hima hima kama wewe ni mjasiriamali, upo una nia kabisa ya kufanya hizi kazi, hichi kitabu ni kina vitu vingi ambavyo inawezekana vikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Humu unaweza kujifunza jinsi gani ya kutengeneza sabuni za maji, mwanzo mwisho, vipimo vyote. Unataka kutengeneza lita 100, lita 300, lita 100 ngapi, zote nimetia vipimo katika hichi kitabu. Unataka kutengeneza sabuni ya magadi, hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho kwa picha kabisa nimeonyesha. Unataka kutengeneza sabuni ya chooni nimeonyesha. Unataka kutengeneza hand wash, unataka kutengeneza sabuni ya kufulia, zote zote zipo zinapatikana katika hichi kitabu. Vile vile kuna kundi hili hapa linaitwa Gawaza Entrepreneurship Group. Mawasiliano yao 0718567689 au 0743214416 au 0684863138. Gawaza Online TV, Gawaza Brain. Mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa sasa tunapatikana sehemu nyingi nyingi sana Tanzania, hususan kupitia online TV yetu inaitwa Gawaza Brain, kupitia YouTube channel yetu. Tupo tunaandaa website ambayo itakuwa ikikusaidia kwa namna moja ama nyingine katika utengenezaji wa hizi vitu, na mwisho siku unaweza kumiliki uchumi na utamiliki kiwanda. Mafunzo haya ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani yanahusiana na vitu vingi sana. Utajifunza jinsi gani ya kutengeneza sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande, jinsi ya kutengeneza hand wash gel kwa ajili ya kunawia mikono, multipurpose soap, sabuni ya moja ambayo inaweza ikafanya kazi zaidi ya moja. Sabuni hiyo hiyo inaweza kana kafulia nguo, sabuni hiyo hiyo kadekia ndani, sabuni hiyo hiyo kaoshea vyombo, sabuni hiyo hiyo unaweza kaogea vile vile. Pia utajifunza jinsi gani ya kutengeneza hair shampoo, shampoo kwa ajili ya nywele yako. Weka nywele zako ziwe soft, ziwe safi kupitia Gawaza Brain, kupitia kitabu chetu cha Mjasiriamali Mbunifu. Wale ambao wanataka windows cleaner, madirisha yao ya vioo, wanataka kusafisha madirisha yao, basi wanatakiwa wanunue hichi kitabu na wajue jinsi gani ya kutengeneza hizo bidhaa ambazo moja kwa moja zitawasaidia. Wale warembo sasa ambao wanataka kutengeneza mafuta ya nazi, mafuta ya mgando, vile vile tunaweza tukapata moja kwa moja kupitia channel hii Gawaza Brain au Gawaza Entrepreneurship Group. Haya, na kwa wale ambao wanataka kutengeneza lotion aina mbalimbali, lotion za parachichi, anti-aging lotions na lotion za mchubuo, sisi hatuhusiki nazo, ni sio nzuri kwa sababu jamii inakataza jinsi gani ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo lotion Zile za kawaida ambazo zinafanya mtu awe soft, mtu anakuwa vizuri, anakuwa hana matatizo usoni, basi njoo nipigie simu na utafahamu kipi na kipi kinajiri kuhusiana na hivyo vitu. Kwa wale ambao wanataka kutengeneza glass cleaner, wana makabati ya vioo, wana makabati ambao wanataka wasafishe kupitia bidhaa zao wenyewe, basi watazipata moja kwa moja kupitia channel yetu. Kuna disinfectant, sabuni kwa ajili ya chooni, kuna air fresh na medicated soap na perfume mbalimbali. Asante.